Na huu ni uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine hapa jijini Mbeya, uwanja ambao hivi sasa unategemewa pia kushuhudia burudani kali sana siku ya kesho kati ya wenyeji wa mchezo Tanzania Prisons dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamesafiri toka jijini Dar es Salaam kuja mpaka jijini Mbeya kuweza kucheza hiyo burudani ya kesho katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Kesho pia tutashuhudia Tanzania Prisons wakiingia katika mchezo wao wa 8 wa ligi kuu ya NBC, wakati ambao wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa wakiingia katika mchezo wa 7 wa ligi kuu ya NBC, mchezo ambao unategemewa kupigwa majira ya saa 10 kamili za jioni katika dimba hili ambalo mwaka 1984 rasmi kabisa ulibadilishwa kutoka katika uwanja wa Mapinduzi kuwa uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Na yule kwa mbali ambaye anaonekana ni meneja wa uwanja huu Modestus Mwaluka, ambaye ukimtazama na mwagiria na kuweza kufanya uwanja uonekane vizuri kabisa kuelekea katika mtanange huo wa siku ya hapo kesho, ambapo pia tashuhudia wekundu wa Msimbazi Simba. Tunafahamu kwamba ametoka kupoteza mchezo wao dhidi ya kikosi cha Dar es Salaam Africans kwa goli 1-0, lakini pia kumbukwe kikosi cha Tanzania Prisons wa jela jela ambao wao ndio wenyeji wa mchezo na wametoka kupoteza goli 2-0 mbele ya kikosi cha Azam FC. Haya ni mabenchi ya timu ambazo kesho tashuhudia zikikaa hapa kuweza kusubiri kuona wale ambao watakuwa wamefanikiwa kuanza katika dakika 90 wanamalizaje mchezo huo, lakini pia kama watapata bahati pia kuingia itakuwa ni zamu yao nao kuonyesha ni kitu gani ambacho wamekuwa nacho. Na hili pia ni bench la ufundi la timu ambayo ni mwenyeji wa mchezo, kama ambavyo nimesema, Modestus Mwaluka akionekana pia akiwa anamwagilia uwanja kufanya uonekane kuwa vizuri kabisa kushuhudia kandanda safi ambao utashuhudia mwalimu Mbwana Makata wa kikosi cha Tanzania Prisons, lakini pia Fadlu Davids mtaalam katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba atakuwa ameonyesha burudani gani au wachezaji wake amewapa mbinu gani ambazo tutazishuhudia katika dimba hili. Huu ni uwanja ambao ukitazama kwa wekundu wa Msimbazi Simba wamekuwa wanapata ugumu sana kuweza kupata matokeo. Mchezo uliopita katika dimba hili tunakumbuka wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kupata ushindi, ilikuwa ni goli 3-1, lakini ilikuwa ni mapema kabisa Tanzania Prisons walipata bao kupitia kwa Edwin Balua ambaye alipiga kupitia mkwaju wa kutengwa kwa maana ya free kick, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba wakachomoa pamoja na kuongeza magoli mpaka kushinda goli 3-1. Lakini wakati huo pia Simba alikuwa kutoka kupoteza goli 2-1 dhidi pia ya Tanzania Prisons, mchezo ambao ulipigwa pale Jamhuri mkoani Morogoro. Kwa hivyo Simba wenyewe wanakiri wazi kupitia kwa kapteni kwa maana Mohamed Hussein Zimbwe akisema wanapokutana na Tanzania Prisons imekuwa ni mechi ngumu ambayo wao kama Simba wamekuwa wakistruggle kuweza kupata matokeo. Kwa hivyo hata kesho wanataraji kuona kwamba utakuwa ni mchezo mgumu, kukumbukwa pia Prison wana mwalimu mpya kama ambavyo ilivyo kwa wekundu wa Msimbazi Simba, nao wanaye mwalimu mpya. Hivyo itakuwa ni mechi nyingine ambayo haitojalisha matokeo yaliyopita yamepita, hivyo mechi hii itakuwa ni ya namna yake. Kwa hivyo wamejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba wanatoa burudani safi kwa wanasimba kuweza kufurahia kila ambacho watakuwa wamekitazama. Kwa hivyo kama ambavyo natazama maeneo yote ya uwanja yamekaa vizuri, na huu ni eneo la mzunguko ambapo kesho mashabiki wataingia kwa shilingi 10,000 za Kitanzania, lakini pia wale ambao watahitaji kukaa VIP itakuwa ni kwa shilingi 30,000 za Kitanzania. Kwa hivyo burudani hiyo itaonyeshwa katika dimba hili la kumbukumbu ya Sokoine kama ambavyo nimekuambia. Ukitazama hili ndo eneo la VIP ambao mashabiki pia watakaa kwa shilingi 30,000 za Kitanzania, lakini kwa mbali kabisa lile ni bench la timu mgeni mwa uwanja, na hili pia ni bench la timu mwenyeji wa uwanja ambalo tutashuhudia pia kuona burudani. Kama ambavyo natazama nyasi zimewekwa sawa, kila kitu kimekamilika kwa maana maandalizi ya uwanja. Kama ambavyo nimesema, kazi ambayo inafanywa na meneja wa uwanja Modestus Mwaluka imekuwa ni kubwa kuhakikisha kwamba uwanja uko tayari pasipokuwa na kisingizio chochote cha mwalimu yoyote kuzungumza kwamba uwanja haukuwa mzuri, hivyo matokeo yanaweza kuathiri matokeo katika mchezo wa siku ya kesho. Kwa hivyo tutasubiri pia kuona kila ambacho kinaweza kutokea katika mchezo huu kati ya Tanzania Prisons. Na hizi pia ni sehemu hichi ni chumba cha kubadilisha nguo wa mchezaji wenyeji, lakini pia kwa mbali huku ni wachezaji wale wa away kwa maana ya Simba ambao watakuwa wakibadilisha mavazi yao au kupumzikia. Kama ambavyo nasema pia Modestus Mwaluka akiendelea kuweka uwanja ukae vizuri. Kwa mbali pia scoreboard ikiwa inaonekana, tasubiri pia kuona kandanda hii itakuwa ni ya namna gani. Mechi ni majira ya saa 10 kamili za jioni. Mchezo kama ambavyo nimesema utakuwa ni mchezo wa 7 kwa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia ikiwa ni mchezo wa 8 katika kikosi cha Tanzania Prisons. Mimi nakukaribisha sana, tuungane hapo kesho majira ya saa 10 kamili za jioni, wakati ambao kandanda hiyo itakuwa ikipigwa live kabisa kutoka katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya.